Leo tarehe 20 mwezi wa 5 ni siku ya vipimo duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni vipimo katika biashara ya kimataifa. Tanzania ni nchi ambayo inafanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza matumizi sahihi ya vipimo. Vipimo vinatumika katika mali ghafi na mali ambayo imekwisha tengenezwa. Mali zinazozalishwa katika au bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vyetu, nyingine zinauzwa ndani ya nchi na zingine zinauzwa nje ya nchi. Zinazouzwa kimataifa na zinazouzwa ndani zote lazima zizingatie vipimo sahihi. Kipimo sahihi kinaanzia toka kule mali ghafi inakozalishwa. Kwa mfano katika bidhaa za kilimo, mkulima anapolima pamba lazima azingatie vipimo sahihi. Vipimo sahihi katika upandaji wa pamba yake, mbolea anayotumia, ukubwa wa shamba, na pale pamba inapokuwa imekwisha kuwa tayari lazima ifungwe kwa usahihi. Lakini hiyo pamba inapofungwa kwa usahihi lazima isafirishwe kuelekea viwandani kwa njia mbalimbali ikiwemo barabara, anga, magari, meli na kadhalika. Pia vipimo tuko katika kusimamia sekta ya usafirishaji, ambapo huwa tunakagua mizani hiyo ya TANROADS kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa nzuri wakati wote na kumwezesha yule mkulima kusafirisha mazao yako kuelekea katika viwanda. Kwa hiyo tunaposema biashara za kimataifa, tusiangalie tu hizi sehemu kubwa, makampuni makubwa, tumwangalie yule mkulima mdogo mdogo wa kule shambani, yeye ndio chanzo cha hii biashara ya kimataifa. Kwa hiyo vipimo tuko sehemu zote, tunatakiwa kusimamia vipimo vyote kuanzia kule kwenye shina mpaka kule bidhaa zinakopelekwa. Pamoja na hiyo pia wakala wa vipimo tunasimamia masuala ya mafuta. Hiyo ni bidhaa inayotoka nje, ni bidhaa ya kimataifa. Lazima tuhakikishe kwamba ni biashara ya kimataifa. Lazima tuhakikishe kwamba mafuta yanayotoka nje ya nchi, kama tumeambiwa zimekuja metric ton 20, basi ziwe 20. Kwa hiyo wakala wa vipimo tuko pale kuwezesha hii biashara ya kimataifa kwenda vizuri. Tuko katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba mizani inayotumika kumpima huyu mwananchi wa Tanzania ambaye ndio mzalishaji, ndio mfanyakazi wa kiwandani, anapima uzito wake kwa usahihi na kupata dozi iliyo sahihi ili aweze kwenda kujenga taifa letu. Pia kwa upande wa masuala ya ujenzi, tuna miradi mbalimbali ambayo serikali inaitimiza kwa sasa. Lazima kuwe wazingatie vipimo sahihi. Kama nondo ni milimita 16 iwe milimita 16, whether imetoka nje ama inazalishwa hapa ndani, lazima iwe katika vipimo vilivyo sahihi ili tuweze kupata kile tulicho sahihi tulichokusudia. Tanzania inaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda bila vipimo sahihi hatuwezi kuufikia. Lazima tuwe na vipimo sahihi kila mahali, toka kwenye malighafi mpaka bidhaa iliyozalishwa. Tunafanya biashara nchi mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tunapima hizi dira za maji kwenye sekta ya maji. Dira nyingi zinatengenezwa nje ya nchi. Lazima tuzipime sisi wakala wa vipimo kuhakikisha kwamba ile dira pale inapokwenda kufungwa, mwananchi wa kawaida anapata thamani ya pesa yake kulingana na ankara ambayo atakuwa ameletewa na mamlaka za maji. Na mamlaka za maji zinauza kwa usahihi maji yao kadiri mwananchi anavyotumia. Tuko pia kwenye sekta ya ujenzi. Tunapima haya magari malori yanayobeba mchanga. Kama lori ni cubic 4, basi mjenzi au mhandisi au mkandarasi anajua nimeagiza cubic 4 za mchanga na zimekuja kwa usahihi kupitia lori ambalo sisi tumelihakiki. Tuko kwenye biashara ndogo ndogo. Hii biashara ndogo ndogo kwa mfano za maduka, masokoni, tupo kule kwa sababu kumwezesha Mtanzania kiuchumi ndio unamkuza. Ukishamkuza kiuchumi anaweza kushindana kimataifa. Wakala wa vipimo pamoja na hili janga la corona lililojitokeza sasa hivi, tunazingatia maelekezo yote yanayotolewa na Wizara ya Afya. Kunawa kwa maji tiririka, kutumia sanitizer, kukaa mbali wakati wa kutekeleza majukumu yetu, lakini majukumu yetu yanaendelea kama kawaida kwa kuzingatia miongozo yote inayotolewa. Kwa hiyo tunawahudumia, tunaweka vituo vyetu vya muda, tunapunguza ule msongamano wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo tunakwenda vizuri tukizingatia maelekezo yote yanayotolewa mara kwa mara na Wizara ya Afya.
Lakini pia tunavyosema biashara za kimataifa ni pamoja na madini. Tunashukuru sana serikali imetuwezesha kupata vifaa vya kisasa kwa kila mkoa, kama tunavyosikia kwamba yamefunguliwa masoko ya madini Kwa hiyo wakala wa vipimo tuko pale, tunahakikisha kwamba wale wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, mtu anapata staili yake. Ukileta gramu 1, gramu 100, iwe hiyo hiyo. Kwa hiyo hata tunaposafirisha nje ya nchi, ukitoka Tanzania kwamba tumepata kiasi fulani, tutakachokipeleka nje ya nchi kiwe kile kile, na hii itasaidia nchi kupata kodi sahihi na tutaweza kusukuma maendeleo kufikia uchumi wa kati. Asanteni sana.